بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri, rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tukiongoza na taufiki ya Allah tabaraka wa taala ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa mkusanyiko wetu huu atusamehe madhambi yetu yote tuliyomkosea. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa mkusanyiko wetu huu iwe ndiyo sababu ya kupata rehma zake na radhi zake na kuingia katika pepo za Firdausi. Awasamehe na wazazi wetu, awaongoze na watoto wetu, innahu arhamur rahimin. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya iliyokuwa inawazungumza wana wa Israil, wana wa Israila ambao wamezungumzwa sana katika Qur'ani kuliko umma mwingine wowote kwa sababu ya ukorofi wao. Na Allah ameuzungumza ummati huu na yale yaliyowafika baada ya kwenda kinyume na amri zake, ili kutupa somo sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tusije tukakhalifu amri zake kama walivyokhalifu wana wa Israil, ikawa ni sababu ya kufikwa na ghadhabu zake kama walivyofikwa wana wa Israil. Katika aya ya 165 ambapo darsa letu lilisimama katika wiki iliyopita, Allah mtukufu subhana anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojifanya kuto kutambua yale waliowaidhiwa, walipojifanya kuto kukatazika kwa yale waliokatazwa, anjaina alladhina yanhauna ani sui. Allah anasema tukawaokoa wale ambao walikuwa wakiwakataza watu mambo mabaya, wale waliokuwa wakiwakataza wenzao suala la kufanya mavuvi katika siku ya Jumamosi, siku ambayo Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha wana wa Israila iwe ni siku ya ibada peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwaokoa wale wenye kuwakataza wengine mambo mabaya. Wa akhadhna alladhina dhalamu, Allah anatuambia tukawachukulia hatua wale madhalim waliozidhulumu nafsi zao kwa kutokutii amri ya Mola wao. Anasema tuliwachukulia hatua biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya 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 sana, bima kanu yafsukun. Adhabu hizi hazikuwa za maonevu, bali wamelipwa kutokana na ufasiki, uhuni waliouonyesha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Akawakataza Allah musivue, akawaamrisha Allah leo ni siku ya ibada. Wakamuona Allah tabaraka wa taala hakufahamu na wala hakuwa na sababu ya wao kuwazuia. Wao wakajiona wataalamu sana, wao wajuzi sana. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawachukulia hatua wale madhalim waliozidhulumu nafsi zao, biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya na kali, bima, kwa sababu ya yale matendo ambayo kanu, walikuwa katika uhai wao, yafsukuna, waliokuwa wakiyafanyia fiski, wakiyafanyia uhuni, badala ya kutokuyafanyia taa ya Mwenyezi Mungu. Aya zinaendelea, subhana anatuambia falamma atau amma nuhu anhu, walipopindukia mipaka kwa kuyafanya yale waliyokatazwa wasiyafanye, qulna lahum, tulisema kuambia wana wa Israil. Maana yake Allah anasema tuliamrisha, kunu qiradatan khasiina, kuweni makima, kuweni manyama yaliyodhalilika na kukhasirika kutoka katika thamani ya ubinadamu, kutoka katika utukufu wa ubinadamu, kutoka katika thamani ya kwamba wao kwa wakati huo ndio viumbe bora kuliko viumbe wowote katika dunia. Mwenyezi Mungu akawadhalilisha, akawageuza kuwa makima, akawabadilisha kuwa makima. Maelezo haya anatuambia Subhanahu wa Ta'ala, madhumuni makubwa kutufahamisha sisi ummati Muhammad, tahadharini sana, tahadharini sana kutokutekeleza amri za Mola wenu. Tahadharini sana kwenda kinyume na amri za Mola wenu, yatawafika kama yalivyowafika wana wa Israeli. Yaliwafika hayo si kwa sababu ya kuonewa, bima kanu yafsukun, ay bisababi fisqihim, walikuwa wahuni, Mungu akawalipa uhuni. Falamma atau amma nuhu anhu, walipopindukia mipaka kwa kuyafanya waliokatazwa, ay falamma staasau, walipoaswi, watakabbaru, wakafanya jeuri, an tarki ma nuhu anhu, hawakuwa tayari kuacha yale waliokatazwa na kutakiwa wayaache. Qulna lahum, tulisema kuambia wao, kunu qiradatan khasiin. Na kama alivyotuambia subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, miongoni mwazo ikiwemo ile katika suratu Yasin, Allah anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na wanasema wanawazuoni wa amruhu baina alkafi wan nun, maana yake nini? Amri ya Allah inatekelezeka baina ya ile kafu ile ya kun na kabla ya kufika katika nun, lile alilolitaka Mwenyezi Mungu tayari. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kun fa, yani baina ya kafu na fei, ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu inakuwa imeshatekelezeka hapo. Kwa hivyo wana wa Israila hao wakawa makima, kunu qiradatan khasiin, ay masakhnahum, tuliwafuta kutoka katika nuru ya ubinadamu na sifa ya ubinadamu, ila qiradatin wa khanazira, tukawapeleka katika sura ya makima na maguruwe, sio kitabia bali kimaumbile, wakawa makima na maguruwe. Walmaana annahum udhibu awalan, maana ya aya ni kwamba waliadhibiwa mara ya kwanza biadhabin shadidin, falamma lam yartadi'u, pale ilipokuwa hawakukatazika, watamadu fi tughyani, wakaendelea katika kupindukia mipaka, musikhu qiradatan wa khanazira, wakafutwa katika ramani ya ubinadamu, wakapelekwa katika ramani ya kuwa wao makima na maguruwe. Walhasilu anna ashaba alqaryati, na faida tunayoipata katika aya hii, watu wa mji huu inqasamu thalatha firaqin, waligawika katika makundi matatu. Firqatun aswat, kundi moja liliaswi, fahalla biha aladhabu, likashukiwa na hii adhabu anayotusimulia Allah. Wa firqatun, na kundi la pili, nahat, lilikataza kuwakataza hawa walioaswi. Wa waadhat, wakatoa waadhi, ndugu zangu mnakoelekea siko. Fanajaha Allahu min aladhabi, Mungu akaliokoa kundi hili na adhabu. Na hivyo ndivyo anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ghashiya, anasema fadhakir innama anta mudhakkir, wewe toa nasaha, hakika si vingine, hiyo ndiyo kazi yako na wajibu wako kuwawaidhi wenzako. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitiri, wewe huna mamlaka labda ya kutumia viboko na magongo, lazima watu waingie katika Uislamu. Lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla, lakini yule atakayekataa nasaha akazipa mgongo, Illa man tawalla wa kafara, akapingana na nasaha hizo, fayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Mtu akiwaidhiwa akakataa kuwaidhika, akaambiwa hichi haramu, hakukubali kuwa hichi ni haramu, akafanya baada ya kuwaidhiwa, Mwenyezi Mungu anasema sayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar, huyo hatobaki salama, Allah atamuadhibu adhabu iliyo kubwa. Na anasema Allah hana pa kukimbilia. Inna ilaina iyabahum, watu wote katika dunia hata wakijifanya wababe wa kiasi gani, ilaina marjiuhum, wote watarudi kwetu. Thumma inna alaina hisabahum, alafu sisi ndiyo tutakayejumuisha matokeo. Hisabu yao tunayo sisi. Tayib, kulna lahum kunu qiradatan khasiin, Mwenyezi Mungu akawadhalilisha kwa kuwafanya makima. Kwa hivyo kundi la pili hili Mwenyezi Mungu akaliokoa kwa sababu lenyewe lilikatazika na likawakataza wale waliokuwa wakivua. Wa firqatun, lakini kundi la tatu i'tazalat, hili lilijitenga baada ya kuwa lao limekatazika, lakini halikuwakataza wenzi wao. Falam tanha walam tuqarif almaasiyata, halikukataza wala lao halikufanya madhambi. Wakad sakata anha alquran, kundi hili Qurani haikueleza kitu, lakini inavyotakiwa katika Uislamu, isije ikawa wewe unaswali, wewe unafanya mambo mema, kuna wengine hawafanyi hivyo, ukasema lake mwenyewe hilo. Uislamu hautaki hivyo, bali unatakiwa na yeye umkumbushe na kumuwaidhi. Siku ya Kiyama anaweza akaja akasema, huyu alikuwa jirani yangu, mimi nilikuwa ninafanya maovu ya Rabbi, lakini huyu hakunipa nasaha. Kwa hivyo peleka ujumbe maadhiratan inda rabbika, ili ukaweze kujitetea mbele za Mola wako subhanahu wa ta'ala. Tayib, wa idh ta'adhana rabbuka, Allah tabaraka wa taala anamzungumza mtume wake Muhammad, anamwambia udhkur ya Muhammad, kumbuka Muhammadi, uwakumbushe wana wa Israeli. Wengine hawa hawayajui yaliyopita waliofanya wazazi wao na hatua alizozichukua Mola wao, kwa sababu wengine walio wengi wanaishi na kauli inueni mioyo, hawasomi, hawasomeshwi, lakini wanaambiwa tu inueni mioyo, mioyo yenu isife, muko katika haki. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa idh ta'adhana rabbuka, Muhammad, kumbuka alipotoa maelezo Mola wako. Alitoa maelezo Mola wako kuambia wana wa Israila, la yab'athanna alaihim, wallahi wallahi, atawapelekea dhidi yao Mayahudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, man yasumuhum, watu ambao watakuwa wakiwatesa, watakuwa wakiwaadhibu, watakuwa wakiwaonjesha suu al-adhabi, adhabu mbaya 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 mbaya, muda wa kuwa wana wa Israila hao hawakushikamana na amri za Mola wao. Mwenyezi Mungu atakuwa akiwapeleka waja wake wawe wakiwaadhibu na kuwatesa mpaka siku ya Kiyama. Salama yao warudi katika taa ya Mwenyezi Mungu.
Haya maelezo Mwenyezi Mungu ameyaeleza katika kitabu cha Taurati. Hapa anamwambia Muhammad awakumbushe wana wa Israila, hili hamlikumbuki? Ndani ya kitabu chenu limo. Lipi? Idh taadhana rabbuka, kumbuka Muhammad, uwakumbushe wana wa Israila kwamba Mwenyezi Mungu alitoa taarifa, a'lama rabbuka, Mola wako, la yab'athanna alaihim, atapeleka kuwapelekea Mayahudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, kama hawakutekeleza amri za Mola wao na kuepuka makatazo ya Mola wao, atawasalitishia man yasumuhum su'al adhabi, atawapelekea viumbe watawaadhibu adhabu mbaya mbaya mpaka siku ya Kiyama. Ay wadhkur ya Muhammad hina a'lama rabbuka la yusallitanna ala alyahudi ila qiyami saati, mpaka kusimama kiyama, man yudhiquhum aswa aladhabi, atakayekuwa akiwaonjesha adhabu mbaya mbaya, bisababi isyanihim, kwa sababu ya maasiya yao, wa mukhalafatihim amra Allahi, na kwenda kwao kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakiishi katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu atawapelekea watu wa kuwaadhibu mpaka siku ya Kiyama. Wa mukhalafatihim amra Allahi wahtiyalihim ala almaharimi, na mipango yao ya kuyafanya yaliyo ya haramu. Na maneno haya anatuambia mfasiri, wa qad sallata Allahu alaihim, Mungu aliwasalitishia wana wa Israil mfalme mmoja aliyoitwa Bukhtanasar, fakatalahum, akawaua sana wana wa Israil, wasabahum, alafu akawateka na kuwafanya watumwa, alafu wasallata alaihim nasara, vile vile Mwenyezi Mungu akaja kuwasalitisha kwa Yahudi manaswara, faadhalluhum, manaswara wakawadhalilisha Mayahudi, wadharabu alaihimul jizya, wakawatoza kodi, wasallatu alaihim Muhammadan, na Mwenyezi Mungu akamsalitisha kwao Nabii Muhammadi. Fatahara al-ardha, akaitaharisha ardhi min rijisihim, kutokana na uchafu wao, wa ajlahum, akawafukuza Nabii Muhammadi anil jazirati al-arabiyya, katika visiwa vya bara Arabu. Wasallatu alaihim akhiran Hitler. Hapa mwisho mwisho anatuambia mfasir, alimsalitisha kwao mfalme mmoja mtawala katili anaitwa Hitler. Fastabaha himahum wakada an yabidahum wayafniyahum, alikaribia awamalize Mayahudi katika dunia, bilqatli, kwa kuwaua, watashridi fil ardi, na kuwafukuza katika ulimwengu. Wala yazalu wa'dillahi, wala yazalu wa'dullahi, haujaacha waadi wa Mwenyezi Mungu, bitasliti ladhabi alaihim sariyan ila an yaktulahumul muslimuna, mpaka Mayahudi watakuja kuuliwa na Waislamu fil ma'arakati lfasila, katika vita vitakavyokuja kupambanua dini ya haki ni ipi baina ya Uislamu na huo Uyahudi, insha Allah.
Apendapo Allah tabaraka wa taala. Anasema Mwenyezi Mungu katika surati Rum, wa yaumaidhin yafrahul mu'minun, na siku hiyo watakayoshinda Waislamu watafurahi, binasrillahi, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu aliyowapa waumini. Maelezo kama haya yaliyokuja katika aya hii yamekuja katika suratu Isra au suratu Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqadaina ila bani Israila fil kitabi, tuliwapa habari wana wa Israil kupitia kitabu chao cha Taurati. Mungu anawaambia latufsidunna fil ardi marrataini, nyinyi wana wa Israil, wallahi wallahi, mtafanya fisadi katika ardhi ya Palestine, mtafanya fisadi mara mbili, hizo fisadi zitakuwa kubwa. Ibnu Abbasi anasema fisadi ya kwanza kumuua Nabii Allahi Zakaria, fisadi ya pili kumuua Nabii Allahi Yahya. Anasema hivyo Ibn Abbasi. Alafu Allah anaendelea wala ta'ala la tufsidunna fil ardi marrataini, mtafanya fisadi katika ardhi mara mbili. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Alafu mtafanya madhambi yaliyo makubwa sana, mtafanya madhambi yaliyo makubwa sana. Aya zikaendelea kule, fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilala diyar wa kana wa'dan maf'ula. Anawambia mukifanya tukio hilo la kwanza, basi Mwenyezi Mungu hatowaacha, atapeleka kwenu ibadan lana, waja wetu ambao uli ba'sin shadidin, wana nguvu kubwa, fajasu khilala diyar, wataingia katikati ya nchi ya Palestine wawaangamize nyinyi. Fajasu khilala diyar wa kana wa'dan maf'ula, kama mtatekeleza lenu na Mungu atatekeleza lake. Yani kama mtafanya hayo, basi eleweni Allah atawapelekeeni watu hao. Baada ya hapo akawaambia, thumma radadna lakumul karrata alaihim, tutakuja kuwarejeshea ushindi, mtapata ushindi baada ya kutubu na kufanya mambo mazuri. Wa amdadnakum bi amwalin, tutakuongezeni nguvu kwa kuwapa mali nyingi. Wa banina, na mtazaa watoto wa kiume walio wengi, ili kuwa na jeshi kubwa. Wajaalnakum akthara nafira, tutawafanya wakati huo muwe na watu wengi. Aya zikaendelea akawambia, fa idha jaa wa'dul akhirati liyasuu wujuhakum waliyadkhulul masjida kama dakhalu awwala marra waliyutabbiru ma alau tatbira, mukirejea kufanya mara ya pili tutawaleta tena watu kama hao. Sasa watakuja kuwadhalilisha kiasi ambacho pamoja na kwamba nyinyi ni watu watukufu kwa mnasaba wa kimaumbile, lakini mtakuja kuwa duni na watabomoa kila walichopata ushindi, watakivuruga. Maneno haya anawambia Mwenyezi Mungu katika Taurati yao, ndiyo ameyarudia kuyazungumza katika hii Suratul A'rafi, akayazungumza katika hiyo Suratu Yasin. Wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyama man yasumuhum su'al adhabi.
Inna rabbaka lasari'ul iqabi, hakika ya Mola wako ni mwepesi wa kutoa mateso, haraka sana akitaka kuleta mateso anayaleta. Wa innahu, na hakika yake subhanahu wa ta'ala, la ghafurur rahim, ni msamehevu tena Allah ni mrehemevu. Ay sari'ul iqabi liman asahu, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kumpelekea adhabu aliyemuasi. Wa ghafurun rahimun, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena mrehemevu. Liman ataahu, kwa yule mwenye kumtii subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika suratu Banu Israil, Jalla wa ala anasema asa rabbukum an yarhamakum. Hapana shaka yoyote, kama mutatii, kama mutaishi katika maamrisho yake, kama mutayaepuka makatazo yake, musiwe na wasiwasi, an yarhamakum, Mwenyezi Mungu atawarehemu tu, atawaletea mvua za kutosha, atawaletea riziki za kutosha, atawaletea amani za kutosha, ataletea maelewano ya kutosha, ataleta machumi ya kutosha, atawaleta viongozi walio bora kabisa. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa sharti ya kwamba nyinyi musimame katika taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asa rabbukum, musiwe na wasiwasi na shaka, Mola wenu kama mtasimama katika taa zake na mukayaepuka makatazo yake, an yarhamakum, Allah atawarehemu. Wa in udtum, lakini mukirudi katika maasi, udna, na sisi tunarudia kuleta kibano na kipondo. Wa in udtum, kama mutarudi katika maasi, mkarudi tena kumuasi Mola wenu, amri za Mola hazitekelezwi, makatazo ya Mola hayaogopwi, watu wakaishi wanavyotaka wenyewe. Allah anasema udna, na sisi tutarudi kuleta kipondo kama vile vile mwanzo. Haya maneno Allah tabaraka wa taala anawazungumza wana wa Israeli waliopo katika zama za Mtume Muhammad, lakini wakati huo huo anatutaka sisi tujifunze kutokana na haya yaliyotokea kwa wenzetu, kwamba kama tutamuasi Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kutuletea rehma zake, atakachotuletea ni adhabu. Lakini kama tutatubu tukarudi kwa Mola wetu, yarhamuna, Allah ataturehemu, tutaona hali ya neema katika nchi zetu. Haya anayaahidi mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tayib. Hivyo anasema katika surati Taha, wa inni, hakika yangu mimi, la ghaffarun, na sifa ya kusamehe, liman taba, kwa yule mwenye kutubia aliyonikosa, wa amana, akaamini vile ninavyotaka aamini, wa amila saliha, alafu akafanya matendo mema, thumma ihtada, kisha akaongoka katika njia ya sawasawa. Huyu Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, kama aliteleza huko nyuma akajaza madhambi katika dunia mpaka mbinguni, lakini akaja kurudi kwa Mola wake, ya Allah, nimekukosea ya Allah, sikutekeleza amri zako ya Allah, najuta kwa nini nilifanya ya Allah, naweka azma sitofanya tena ya Allah, nang'oka kwa yale niliyoyafanya. Basi Allah anatuahidi, wa inni la ghaffarun, hakika yangu mimi ni mwenye sifa za kusamehe. Namsamehe nani? Liman taba, kwa yule ambaye ametubu, wa amana, kwa yule ambaye ameamini imani ya tauhidi. Imani ziko wengi, Imani ziko nyingi, lakini tukizungumza wa amana, imani hii ya tauhidullah, imani ya kumuamini Allah hana mshirika, Allah hakuzaa, Allah hakuzaliwa, Allah hana mwanzo, Allah hana mwisho. Imani hiyo ya tauhid, imani hii ndiyo anayoizungumza Allah. Ziko imani za utatu, ziko imani za kuamini moto, ziko imani za kuabudu ng'ombe, ziko imani za kuabudu vibanda, wahalum majarra. Lakini Mungu akituzungumzia imani, maana yake anakusudia tauhidi ambayo amempeleka Adam, akampeleka Nuhu, akampeleka Musa, akampeleka Isa, mpaka Muhammadin alayhimu salatu wassalamu ajma'in. Hii ndiyo imani inayokusudiwa. Sio kila mtu na imani yake bwana, hakuna hiyo. Hayo ni maneno ya kipumbavu eh? Kila mtu na imani yake, kila mtu na imani yake vipi? Wa inni la ghaffarun, hili ni tangazo la Allah jalla jalalu. La ghaffarun, mimi ni mwenye kunasibika na misamaha. La ghaffarun, mwingi wa kusamehe jalla jalalu. Kwa nani? Liman taba, kwa yoyote atakayetubu, wa amana, akaamini imani ya tauhidi, wa amila salihan, akafanya matendo ambayo Mungu anayaridhia, thumma ihtada, kisha akaongoka katika njia ya sawasawa. Thumma ihtada, kisha akaongoka katika njia ya sawasawa. Mtu anaweza akaamini, mtu anaweza akawa ametubu, mtu anaweza akawa anaswali, lakini ile ihtidau ya sawasawa akawa bado anatakiwa thumma ihtada. Tayib, inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim, ay sari'ul iqabi liman asahu wa ghafurun rahimun liman ata'ahu, kwa yule ambaye atamtii Allah. Bado aya zinaendelea kuwazungumza wana wa Israil. Jalla jalalu anasema waqatta'nahum fil ardi umama, hawa Mayahudi tuliwakata vipande vipande vipande, ikawa hawako katika nchi moja rasmi. Ukienda Marekani utawakuta, ukienda Ujerumani utawakuta, ukienda Ethiopia utawakuta, ukienda Misri utawakuta. Mwenyezi Mungu amewagawa hivyo kwa sababu Mayahudi ni wakorofi, wangelibaki katika nchi moja balaa lao lisingeliwezekana. Ndio maana Allah akawagawagawa ili wasiwe na nguvu. Hata hivyo, hivi karibuni kupata hicho kitaifa cha kupachikizwa kile kitaifa cha kupachikizwa kilichonyang'anywa na watu wa dunia kwa sababu ya wakupewa wao, iyo jeuri yao na balaa lao katika dunia, wewe unaona. Je, kama wangelikuwa wote wana wa Israeli wako katika ardhi moja na nchi moja, balaa lake lingelikuwa kubwa mno. Kwa hivyo Allah kwa kuwa anawajua wakorofi, ndio anatuambia waqatta'nahum, tuliwakatakata vipande, kwa maana tuliwagawagawa fil ardhi, katika dunia, umaman, tukawafanya vikundi vikundi, ai farraqnahum fil biladi, tuliwagawa katika miji, Tawaifa wa firaqan, vikundi vikundi tofauti. Fa fi kulli baldatin firqatun minhum, katika kila mji Mayahudi wapo. Walaisa lahum iqlimun, hawana nchi hasa yamlikunahu, wanayoimiliki. Hata la takuna lahum shauka, Allah amefanya hivyo ili wasije wakawa na nguvu. Hawa si watu wa maana, si watu wazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawagawa hivyo. Wamajtamau fil ardhi almuqaddasa, na kule kukusanyika kwao Mayahudi katika ardhi takatifu ya Palestine, fi hadhihi alayam, katika hii miaka yetu, illa isipokuwa kukusanyika kwao huko, liyudhbahu biaidi lmuminina, sababu yake wamekusanywa pale hivi sasa ili wapate kuchinjwa na mikono ya waumini, insha Allah, kama waada bidhalika Rasulullah, kama alivyoahidi Bwana Mtume, haithu qal, pale Mtume aliposema, la taqumu saatu, hakitasimama kiyama, hata yuqatila almuslimuna alyahuda, mpaka Waislamu watakapowapiga Mayahudi. Pamoja na kwamba leo Waislamu yao wenyewe wanadhalilishwa, wananyanyaswa, lakini wale siku haziko mbali tena. Kama ilivyokuwa kiyama hakiko mbali tena, basi hakitasimama kiyama mpaka dunia tuweke bendera ya la ilaha illa Allah chini ya khalifa mmoja wa Waislamu. Wakati huo hukumu hazitahukumiwa zile wanazotengeneza watu, zitawekwa hukumu zile alizozitaka Allah, watu wahukumiwe kwa hukumu hizo za uadilifu. Basi Palestine itarudi katika mikono ya waumini na Mayahudi tutawachinja. Haya maneno anasema Mtume, na Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huu ni wahai wa Mwenyezi Mungu, hili tusiwe na shaka nalo. Inawezekana sie sote humu tukafa, bado Waisrael wakawa wanadhalilisha Waislamu, lakini hakisimami kiyama mpaka wale makafiri wale washindwe katika mikono ya Waislamu. Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina. Kwa nini washinde Warumi? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Kwa sababu kushindwa kwao kule Warum waliposhindwa kwa Wafursi ni kwa sababu Mungu alitaka kuwatihani, na watakuja kushinda Warumi baada ya miaka michache, kwa sababu amri zote ni za Allah tabaraka wa taala. Usije ukashangaa we, tutawaweza wale marafiki zao madola makubwa makubwa. Siku hizo hakuna dola kubwa. Uislamu ndio utakaokamata, hakuna dola kubwa. Usiwe na hofu katika hilo. Tayib, ndio anatuambia waqatta'nahum fil ardi umama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia minhum, katika baadhi ya hao Mayahudi, as-salihuna, wapo walio wema, sio wote wakorofi kiasi hicho. Akina Abdullah ibn Salam na wenzake walimjua Bwana Mtume kuwa ni mtume. Abdullah ibn Salam baada tu ya kumuona Bwana Mtume anasema, nilipomuona Mtume Muhammad, nilipouangalia uso wake, niligundua kwamba uso huu si wa mtu muongo.
Hiyo ni sababu ya kwanza Abdullah ibn Salam ya kumwamini Bwana Mtume kuwa ni mtume. Alipomuona tu aligundua kwamba huu si uso wa mtu muongo. Kuna watu nyuso zao ukiziona tu unajua hizi pancha. Umefahamu eh? Basi Bwana Mtume alipoonekana na Abdullah ibn Salam mwana wazuoni wa Kiyahudi, basi anasema niligundua kwamba uso wake si uso wa mtu muongo. Hivyo ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume, na huyo ndiyo kiongozi. Maana yake nini? Maana yake kiongozi, sura yake ukimuangalia ikupe imani? Hapana, kwa alivyo huyu, maneno yake akisema yakupe imani, huyu alivyo, maneno haya atatekeleza. Matendo yake ukiyaona yakupe imani. Lakini dunia kwa sehemu kubwa imekosa hivyo, yanayosemwa siyo yanayofanyika. Tunakwenda pamoja. Minhumu salihun, katika Mayahudi wapo wachache, wachache sana ambao ni wema. Wa minhum duna dhalika, lakini miongoni mwao hawana sifa ya wema, kwa maana ndiyo wengi. Ay minhum man amana wa hum qillatu qalila, hawa walioamini wachache sana, qillatu qalila. Wa minhum man inhatta an darajati salahi, wameporomoka, wameondoka kabisa katika daraja ya utengenevu, bilkufri walfusuqi, kwa sababu ya ukafiri na ufasiki. Wa humu alkatharatul ghaliba, walio wengi, hiyo ndiyo sifa yao katika Mayahudi. Allah anasema wabalaunahum, tuliwatihani wana Wayahudi hawa. Wabalaunahum, tuliwatihani bilhasanati, kwa kuwapa neema na kheri. Wasayiati, wengine tuliwapa hali ngumu ya kimaisha. Yote ni mitihani. Laallahum yarjiun, ili wao wapate kurejea katika taa ya Allah. Watu wengine wanapewa neema si kwa sababu Allah eti anataka awape neema kwa kuwapendelea, bali anawapa neema kuwatizama watashukuru au watakufuru. Watu wengine Mwenyezi Mungu anawakosesha neema, wanakuwa hali yao kama uchumi wa ndege, mpaka atoke asubuhi, akirudi mchana ndio anamwambia mama watoto, kanunue kikopo cha mkaa kimoja, nimepata mimi chochote kidogo. Wengine wana maisha hayo, si kwa sababu Mungu amewaonea. Kila mmoja Mwenyezi Mungu anataka kumtihani kwa upande wake. Wewe aliyokupa neema Mwenyezi Mungu usifikirie kwa sababu umesoma sana, labda una digirii, labda una master. Wangapi wana digirii wako Mwanakwerekwe wanauza tungule? Umefahamu? Kwa hivyo digirii siyo sababu ya wewe neema aliyokupa Allah. Mungu ameamua akupe, na wewe uliokuwa mlala hoi unaburuta baskeli kwa makozi, wala usifikirie kwa sababu hukusoma. Kuna wangapi wasiosoma wanawaajiri wenye madigirii? Huu ni mtihani. Inna balaunahum kama balauna ashaba aljannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Huu ni mtihani tu. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii, wabalaunahum, tuliwatihani, tuliwatihani bilhasanati wasayiati, kwa mambo mazuri mazuri na kuwapa vyakula, huduma na kadhalika, wasayiati, na hali mbaya ya kimaisha, laallahum yarjiun. Tulikuwa tunafanya hivyo ili warudi kwa Allah. Kwa mfano, watu wakiona nchi imenakamika, nchi haikaliki, Ufukara unazidi kulaliana. Mtu alikuwa anapata angalau boflo, sasa haipati tena. Alikuwa angalau anabadilisha kanzu, sasa hawezi tena. Inavyotakiwa watu wakae, alafu waone kwamba hii si bure, itakuwa tumemkosa na kumuasi Mola wetu. Mola wetu ameamua kutuadabisha. Hebu tuangalie tunakosea wapi. Tukisha kugundua pale tunapokosea, tubadilishe makosa yale, ili Mwenyezi Mungu atubadilishie hali yetu. Mwenyezi Mungu hufanya hivyo Waislamu. Lakini badala yake ikiwa hali ngumu, ndio kwanza tunazidi kuzama, na wale walio katika neema ndio hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu akimzungumza yule kafiri mmoja, anasema inni utituhu ala ilmin, lazima niwe tajiri kwa sababu mimi ni msomi. Na usomi gani bwana? Usomi sio utajiri ndugu yangu. Tayib, ai ikhtabarnahum binni'ami, tuliwatihani kwa kuwapa neema, wanakami na nakama, mateso, washiddati na shida, warakhai na maisha ya kutononoa, la'allahum yarji'un, kwa madhumuni wapate kurejea, anil kufri, kutoka katika ukafiri, wal maasi na maasi. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya kuondoka hao miongoni mwao wema na walio wengi waovu. Khalafa min ba'dihim khalfun, likaja kundi kuchukua nafasi. Khalfun ikija kwa lam sekine, khalfun ina maana waliokuja ni wabaya. Ikija kwa fataha khalafa inakuwa waliokuja ni watu wema, kuja kuchukua nafasi za watu wema. Tunafahamiana? Ndivyo walivyotwambia wenye lugha yao. Wenye lugha yao wanatwambia alkhalafu bifathi lami man yakhlufu ghairahu bilkhairi, walkhalfu bisukuni lami man yakhlufu ghairahu fi sharri, anayekaa katika nafasi ile ile lakini kwa ubaya. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun, baada ya wale wema wachache wakaja wakakaa badala yao wakorofi. Wakorofi hao warithul kitaba, walikirithi kitabu cha Taurati kutoka kwa wanawazuoni wao. Waliirithi Taurati kutoka kwa wanawazuoni wao, tena waliisoma hiyo Taurati. Sawa, warithul kitaba, wamerithi kitabu cha Taurati, wamekisoma, lakini kwa kuwa wao ni wakorofi, ya akhudhuna aradha hadha al-adna, Taurati hii wakawa wanaitumia kupatia maslahi ya hii dunia chache. Wakawa wanaitumia ilmu waliopewa ya Allah baada ya kuwasaidia wao na wengine kwenda katika twaa ya Mwenyezi Mungu, wao wakaifanya Taurati ndiyo kitega uchumi cha kupata maslahi ya hapa duniani. Kuna watu wanasoma nichaguliwe kadhi angalau wa mkoa. Kuna mtu anasoma nichaguliwe mufti. Kuna mtu anasoma angalau nichaguliwe katibu. Sasa hawa wako tayari wanaosoma kwa malengo kama hayo kufanya jambo lolote, kwa sababu huyu amesoma kwa malengo yake, badala ya kusoma kwa ajili ya kuinufaisha nafsi yake kuweza kumtambua Allah na kumwabudu Allah na kuwaongoza wenzake katika taa. Yuko tayari kuitafsiri aya ya Mungu huyu kwa ajili tu ya kumfurahisha mtu fulani, ili yeye akiondoka bahasha inone. Umefahamu bwana?
Chuzi mwekundu Shekhe. Khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba. Ibnu Kathiri anatuambia ai khalafa min ba'di dhalika aljaili alladhi fihim salihu wattalihu, walikuja baada ya lile kundi la wale ambao ndani yao wako wema na wakorofi, wakaja khalfun akharun, kundi jengine kabisa, la khaira fihim, hao hawana kheri hao. Warithul kitaba, walirithi kitabu, wa huwa Taurat, an abaihim, kutoka kwa baba zao. Lakini wao badala ya kuitumia Taurat ili wamtambue Allah, waweze kutekeleza amri za Allah, waishi kwa mafunzo ya Allah, wao wakaona atawe ya akhudhuna aradha hadha al-adna, wao wakawa wanaitumia Taurati kwa ajili ya kuchukua maslahi ya haya ya hii dunia ambayo ni maslahi machache sana. Hii dunia hata ukapewa mali ikajaa mpaka mbinguni, ukaambiwa wewe, yako wewe hii si lolote si chochote, baada ya siku 3, 5, 10 utaiacha, utaiacha. Wangapi walikuwa na mamali hata hawajui kwa siku zinaingia kiasi gani, wala anawafanya kazi hajui anawafanya kazi wangapi, lakini wakaacha mali wakaondoka wao. Kama ni Waislamu zaidi ya shuka tatu nyeupe hana kingine. Kama ni Muislamu, hiyo ndiyo safari yake. Mtume anatuambia yatba'ul mayita thalatha, maiti huwa anafatwa na vitu vitatu, ahaluhu wa maluhu wa amaluhu. Kule anakokwenda anaongozwa na ndugu zake, tena akiwa maarufu watu hawendi mazikoni kwa sababu ya kwenda kupata mawaidha, wanakwenda mazikoni, da, yule mfanyakazi mwenzetu bwana akafa, ndo linalowapeleka. Kukosa kuwa mfanyakazi mwenzake asingeenda. Umefahamu? Wakati mwingine aliyefiwa ndiyo bosi wake, kama hakwenda mazikoni yule bosi wake ikiwa hakumuona, inawezekana bosi wake akamchukia. Kwa hivyo yeye hendi mazikoni kwa kutekeleza yale maelekezo ya Bwana Mtume kwamba mtu akenda mazikoni anapata qiratu mpaka maiti akiswaliwa, na yeye akashiriki kumswalia maiti. Akibakia yule mtu mpaka maiti kuzikwa anapata qiratani, qirati mbili. Wakamuuliza Bwana Mtume, mal qiratu ya Rasulallah, qirati ni nini? Akasema hayo ni mathawabu mithlu jabali Uhudin, mkusanyiko wake na ukubwa wake kama mfano wa jabali Uhudi. Sasa sisi hatwendi kuzikana kihivyo. Kwa hivyo katika huko ondoa labda uende mwenzangu, Muislamu mwenzangu amekufa na kwenda mazikoni, Uislamu umetaka twende tukaombeane dua, hali kadhalika nikajifunze. Huyu alikuwa na uwezo wa kwenda kutibiwa mpaka Marekani, lakini masikini uwezo wote huo haukusaidia kitu, amerudi ndani ya sanduku. Leo tunampeleka Mwanakwerekwe, ukapate ibra. Shafahamu? Lakini kama unakwenda kuzika kwa sababu ya kumwangalia mtu fulani, malipo yako atakulipa huyo mtu fulani, na malipo yako itakuwa nini? Sikakuona tena, utamtafuta umwage, eh? Ndo nimekuja bwana, umeniona bwana, nimekuja bwana, pole sana bwana. Sio kwa sababu unafanya hivyo kwenda kumliwaza, Unafanya hivyo apate kukuona kwamba wewe umekwenda mazikoni, kakuona ndo malipo yako. Sasa maiti anafatwa na vitu vitatu kule malaloni, fayarjiu uthnani, viwili vinarudi vinakuacha mkono. Na wakati mwingine ile mali ndio inayotangulia kurudi mwanzo, eh? Si ulikuwa una kampuni za mabasi na magari na nini, si ndio zimewachukua watu kuwapeleka Mwanakwerekwe? Wewe hujafukiwa, gari zote zishageuzwa zishawekwa barabarani pale. Inakwambia lako mwenyewe hilo, kama ulituchuma kwa halali lako mwenyewe, kama uliwakaba wenzako lako ewadha, wao washarudi na ndugu zako, thumma hao, umefahamu eh?
Mwisho kwa wale wanaosoma talqini, la mwisho wamekupenda ndio watakwambia alana, sisi tunakwenda zetu, lakini alana yaatika almalakani almuwakkalani, sisi tunaondoka, lakini wanakuja malaika hapo. Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, tunakuachia ujumbe. Fa idha sa'alaka man rabbuka wama nabiyuka wama dinuka wama qiblatuka wama imamuka, Tunakuachia ujumbe huo. Wakikuuliza maneno haya, faqul, sema uambie, bilisanin taliqin, ukiwa fasaha kabisa, usitetemeke. Utakosa kutetemeka na wewe ulikuwa uitaki la ilaha illa Allah hapa duniani. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ishi na la ilaha illa Allah hapa duniani, ukifika kaburini wakija tu wale malaika wanaambia karibuni. Na mnasemaje vijana? Man rabbuka? Allahu rabbi, mimi nimeishi maisha yangu yote a'budu Allah wala ushriku bihi shay'a. Waman nabiyuka? Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaana bidini lislami fattaba'nahu. Wama ikhwanuka? Siku hizo itakuwa sio wanachama wa Yanga bwana, Hapa huyu tunamwita mwenzetu, tukiwa naye mwanachama wa Yanga, huyu mwanachama wa Simba, huyu wa Mwembeladu, umefahamu eh? Hatalikiwa kafiri, lakini kwa sababu ni mwanachama wa Mwembeladu ndio unasema huyu mwenzetu na yule wa sio mwenzetu, umefahamu? Sasa huko hakutakuwa na ndugu yako huyo, huko utaulizwa wama ikhwanuka. Ukisema wanachama wa Yanga kigongo, umefahamu eh? Kigongo tu utoki. Wayaquluna sayughfaru lana, wanasema tutasamehewa. Hao wamepewa vitabu, wameisoma Taurati, lakini kwa sababu ya ukorofi wao wamefadhilisha maisha ya dunia na neema za dunia. Kwa hivyo wanaitumia Taurati katika maisha yao ya dunia. Wakiulizwa kwa nini munakula hivi vya haramu, wanasema sayughfaru lana, sisi bwana tunaleta istighfari nyingi, kwa hivyo tutasamehewa tu. Sayughfaru lana, tutasamehewa. Aya akhudhuna dhalika shay'a dania min hutami dunya min halalin wa haramin, wa yaquluna mutabajjihina, wanasema wenyewe kwa kujidai jeuri, yaghfiru Allahu lana ma fa'alnahu, Mungu atatusamehe bwana. Wa hadha ightirarun minhum wa kadhbun ala Allah, wanajidanganya na wanasema uongo kumuongopea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasamehe kweli, lakini si kwa makusudi kiasi hicho, alafu uwe unafanya madhambi alafu useme nitasamehewa. Wa in yaatihim aradhun mithluhu yaakhudhuhu, vile vile washakula haramu ile, washasema maneno yao hayo, ikija tena kipato cha duniani au kheri ya duniani, wanarudia tena kukichukua na kukila. Alafu Mwenyezi Mungu anawauliza, alam yu'khadhu alaihim mithaqul kitabi, kwani hawakumbuki kwamba kuna mkataba umechukuliwa juu yao ambao umo ndani ya kitabu chao cha Taurati. Mkataba wenyewe au maelezo yenyewe, alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa, kwamba watu wasiseme kumsemea Allah isipokuwa waseme maneno ya haki na ya kweli. Alistifhamu litawbihi wattaqri'i, istifhamu kuwasuta, ay alam yu'khadhu alaihim alahdu almuakkadu fi taurati an yaqulu alhaqa, watu wawe waseme kweli, wala yakdhibu ala Allah, wasiseme uongo kumsemea uongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakaifa yazumuna, vipi wanadai Mayahudi annahu sayaghfiru lahum, kwamba Mungu atawasamehe, maa israrihim ala almaasi wa akli alharam, pamoja na kwamba wao wanaendelea katika maasi na kula haramu. Wadarasu ma fihi, Na kwa hakika sio wanayafanya haya ni kwa sababu labda ni watu wajinga, wameisoma Taurati. Wadarasu ma fihi, ay hadha a'dhamu tawbikhi lahum, walhalu annahum darasu ma fi lkitabi wa arafu ma fihi almarifata tamma. Hawali vya haramu, hawaitumii Taurati kwa maslahi ya dunia eti kwa sababu hawajui. Wanaijua Taurati, wameifahamu vizuri, lakini ule ushakii umewatangulia kiasi cha kwamba kitabu cha Allah kimegeuzwa ndiyo kingowe cha kuvuta maslahi na mapato ya dunia, yawe ya halali yawe ya haramu. Kwa hivyo yanayotokea katika dunia wakati mwingine, kumuona mwana wa zuoni akachepuka mguu wake kwenda upande mwingine akafanya mambo hata Waislamu wadogo wadogo wakashangaa imekuwaje. Ni mfano huu anaouzungumza Mwenyezi Mungu, khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitaba yaakhudhuna aradha hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in yaatihim aradhun mithluhu yaakhudhuhu, wanachukua tena. Alam yu'khadhu alaihim mithaqul kitab alla yaqulu ala Allahi illa alhaqa. Maandishi yaliyomo katika vitabu kwamba watu hawatakiwi kusema kuhusiana na Allah tabaraka wa taala isipokuwa waseme maneno ya kweli, wasithubutu kumsemea Mwenyezi Mungu maneno ya uongo. Yapo maneno husemwa kwa mfano kwamba tunatengeneza sheria kama ulivyotaka wewe Mwenyezi Mungu. Haya maneno hayamo katika kitabu chochote cha Qur'ani, Taurati, Injili na Zaburi. Hapana, hayamo, sio maneno ya haki. Wadarasu ma fihi, wameyasoma vizuri yaliyomo ndani ya Taurati, eh? Allah anatuambia wadarul akhiratu, nyumba ya peponi huko, nyumba ya akhira peponi, khairun, hiyo ndiyo nyumba bora watu kuangaika kuitafuta, hiyo ndiyo nyumba bora watu kukesha kuitafuta, hiyo ndiyo nyumba bora watu kufilisika kwa kutoa sadaka, hiyo ndiyo nyumba bora watu wawe Jumatatu na Alhamisi wakifunga. Wadarul akhiratu khairun lilladhina yattaquna. Nyumba hii ndiyo nyumba bora, na nyumba hii Allah ameiandaa kwa ufupi kwa wale watu wanaoshikamana na amri zake wakayaepuka makatazo yake. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Haya anayoyasema hapa Allah pia anatuthibitishia katika suhufi ula yamo haya haya suhufi Ibrahima wa Musa, kwamba akhera, jamani, akhera ndiyo kwa kukupigania, kesha kwa ajili ya hilo, yaepuke ya haramu kwa ajili ya akhera. Siku zako na zangu zinahesabika. Wakati mwingine tushafika miaka 50, 55. Umebakisha nini ndugu yangu? Rudi kwa Maula almawali, Allah atakupokea. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah tabaraka wa taala, Allah yuko tayari kuwapokea. Tunamaliza, anasema wadarul akhiratu khairun lilladhina yattaqun, ay wal akhiratu khairun lilladhina yattaquna Allaha bitarki lharam, kwa kuacha yaliyoharamishwa. Afala taaqiluna, hamfahamu nyie, hamna akili. Alistifhamu lilinkar. Afala yanzajiruna, kwa nini watu hawakataziki? Wayaqiluna, kwa nini watu hawayazingatii haya? Walmuradu annahum law kanu uqalaa. Maneno ya aya hii kama kwamba Mungu anasema hii afala taaqiluna, maana yake anasema hamna akili.
Sio kama istifham kuuliza hamna akili nyinyi. Maana yake anakusudia kusema afala taaqiluna, nyinyi hamna akili. Kwa nini? Walmuradu annahum law kanu uqalaa lamma atharu lfania ala albaqiya, kama watu akili zao zingelikuwa hai wasingelishughulikia dunia wakaacha kuishughulikia akhera. Na wakati wa shambi wa akhera ndio maisha ya milele, starehe zake ndio starehe za milele, ujana wake ndio ujana wa milele, uhai wake ndio uhai wa milele. Lakini watu wamezama katika dunia. Leo nenda katika vyuo vyetu vya Kiislamu ukaangalie wanafunzi wa vyuoni. Nani katika sisi watoto wake angalau mmoja amemuandaa, huyu nataka asome masomo ya dini na niko tayari kumpeleka nchi yoyote ende akasome masomo ya dini huyu? Mzee Zakaria sikatoa mfano jamani. Mzee Zakaria na umri wake ushakwenda, anamwambia Mola wetu, rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala ar-ra'su shayba falam akun biduaika rabbi shaqiya. Nini unataka Zakaria kwa Mola wako? Anamwambia fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Nataka umpe mtoto mwema atakayesimama baada ya kuondoka mimi. Tumejipangaje sisi kama mababa, sisi kama wazee, watoto tunaowazaa jamani, tumewaachia walimu wa kuwafahamisha dini yao? Hili ni suala mimi na wewe nakupa kila mmoja wetu akatafakari. Hebu tuamue basi, angalau katika watoto wanne watano, mtoto mmoja tumuandae asome masomo ya dini. Sio watu wote watakuja kuwa wakurugenzi tu, tunataka na makadhi, au sio? Haya, walladhina yumassikuna bilkitabi, ama wale watakaoshikamana na kitabu, iwe cha Taurati kwa wakati huo, kwa sasa Qur'ani, wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala kwa kuzingatia nguzo zake, sharti zake, wakaepukana mubutilati yake. Allah anawaahidi anasema, inna la nudhi'u ajra almuslihin. Allah anatuahidi kwamba malipo ya wale waliofanya mambo mazuri, wakatekeleza amri za Allah, wakaikamata Qur'ani ikawa ndiyo katiba yao, ikawa ndiyo mahakama yao, ikawa ndiyo imamu wao, watu hawa Mungu anasema la nudhi'u ajra almuslihin, hatutapoteza malipo yao. Huendi kwa Mungu alafu akakwambia kwani na wewe ulikuwa mfanyakazi vile, ngoja tuende katika lile daftari la waajiliwa umo. Hakuna hiyo, la nudhi'u ajra almuslihin. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako, na sisi tujaalie katika waja wako muslihin, na sisi tujaalie katika waja wako muttaqin, na sisi tujaalie katika waja wako muhsinin. Tusamehe dhambi zetu kabla ya kutolewa roho zetu, tuandikie kuwa watu wa peponi kabla hata ya hisabu zetu. Innaka ala ma tashau qadir, ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaika almasir. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.